Hebu fikiria wewe ukiwa kama mzazi, siku moja unaamka asubuhi, unagundua kuna mlipuko wa ugonjwa wa ajabu, na ugonjwa huo unaweza ukambadilisha mtu na kuwa zombi. Kwenye hekaheka za kupigania uhai na mtoto wako anageuka na kuwa zombi. Je, utaitunza siri ili kumlinda mtoto wako au utaitaarifu serikali ili iamue cha kufanya? Hebu ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili tupate kufahamu kisa tulichonacho siku hii ya leo. Filamu inaanza kwa kutuonyesha huyu bwana aitwaye Lijang na huyu ni binti yake anaitwa Soa. Kwa haraka haraka ukimtazama sio mwanadamu wa kawaida, lakini Lijang anaonekana kutoshtushwa na hali hiyo. Kwa ufupi, Lijang na Soa ni mtu na baba yake na ni mtu na mtoto wake. Lijang anasema binti yangu ni zombi na ni zombi pekee aliyebakia duniani. Hii ina maana gani yeye kutuambia hivyo? Tunarudishwa siku za nyuma kipindi mambo bado hayajawa mengi. Lijang alikuwa ni mtu mwenye maisha yake safi tu na shughuli zake kubwa alikuwa akifanya ndani ya mbuga za wanyama. Na sio hilo tu, bali alikuwa akitoa elimu mbalimbali kuhusiana na wanyama wakali, hasa hasa wale wa mwituni. Tunatoka huko, tunaletwa huko, tunaonyeshwa binti mmoja akiwa anacheza mziki. Huyu ndiye Soa na muziki ndio maisha yake, yaani ndio vitu ambavyo anavipenda kwenye maisha yake. Lakini akakatizwa baada ya baba yake kuingia ghafla kwenye chumba chake. Akamwambia unafanya vizuri, lakini je, unakumbuka vile vitu vitatu ambavyo nilikwambia? Vitu gani? Mtiririko, udhibiti na wewe mwenyewe. Soa akasema hebu kwanza angalia kule. Anapogeuka anakuta kuna bango ameandikiwa, baba huruhusiwi kuingia, unatakiwa utoke. Na Jangi mwenyewe aliingia ghafla, kwa hiyo hakuweza kuliona. Haya, toka. Hebu ngoja, huo ndo wimbo ambao unaenda kutumia kwenye mashindano? Lijangi naye akataka kumfundisha kidogo, anamuonyesha kwamba uwezo anao, lakini ndio hivyo maisha yalimpiga ukubwani. Soa yeye hakutaka mambo mengi, akamtoa dingi nje. Lijangi akaja mpaka sebuleni na kumkuta paka wao aitwaye Meomeo. Paka mwenyewe anapenda kuangalia TV, sio mchezo. Jangi akamwambia Meomeo aache kuangalia TV, atakuja kupata magonjwa ya macho. Halafu kitu kingine akae vizuri, sio kujiachia kama yuko kwake. Kwa Meomeo hayo anaona hayamuhusu, anaendelea kuangalia TV. Lakini ghafla kipindi alichokuwa anakiangalia kikakata na kuingia habari. Habari yenyewe inasema kutokana na mashambulizi kutoka kwa mgonjwa anayehofiwa kuwa na virusi vinavyobadilika vinasaba, virusi hivyo vipya vinazidi kuenea kwa kasi huko Gangnam maeneo ya Seoul. Habari hiyo ikiwa inaendelea kutolewa, Lijang pamoja na binti yake Soa wenyewe walikuwa wakiendelea kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Soa, na wakaunganisha kabisa na video call kutoka kwa Yunbong ambaye ndiye bibi wa Soa. Kwa kuwa jina lake ni gumu, tutamuita bibi ili kuepusha kuchapia. Au mnasemaje? Soa akasema nimemiss bibi. Alafu kitu kingine, acha kuwa unanunua churros kwenye siku yangu ya kuzaliwa. Ni vile sizipendi tena. Unasemaje? Unakumbuka tulivyokaribia kushushwa kwenye treni kipindi ulipokuwa mdogo? Hawakuwa wakiuza churros ndani ya treni, lakini ulizililia sana na kuzitaka. Soa akasema pana, sikumbuki, lakini zawadi yangu iko wapi? Naye baba akasema na mimi sikumbuki. Soa akasema ngoja, nitakufanya ukumbuke. Akaanza kumtania tania pale baba yake hapa na pale nini. Si unajua watoto wanahitaji upendo wa wazazi. Mwisho Lijang akamwambia nenda uangalie kwenye sofa. Chini ya sofa utaikuta zawadi yako. Soa naye akatoka kwenda kuangalia, na alipofika ni kweli zawadi yake akaikuta. Akiwa anaendelea kuikagua zawadi hiyo, akashtuka kwa kusikia sauti za watu wakiwa wanazozana. Akamwita baba yake ili naye aje kushuhudia. Wakabaki wanaulizana, kwani hii si ndo familia ambayo inaishi nyumba namba 101? Sasa ni kitu gani ambacho kimewakuta mpaka wanagombana? Soa akatoa simu yake na kuanza kurekodi, lakini Lijang akaweka mkono wake na kumzuia. Akasema haya sio maigizo ya Hollywood, kwa hiyo kuna kitu natakiwa kusema. Lakini Soa, kwa nini usiende wewe? Mimi hapana, nenda wewe. Lakini mambo yanabadilika ghafla baada ya mmoja kung'olewa mnofu huko nje. Halafu zaga ndo hilo linageuka kimtindo na kuwaangalia. Ikabidi kwanza wajifiche ili kusikilizia hali halisi inavyoenda. Lakini kwa bahati mbaya, mama huyo alikuwa ameshafika eneo lililojificha na kuanza kuvunja kioo. Lijang yeye anabaki tu analalamika kuwa amevunjwa dirisha lake na ataita polisi kama hali hii ya fujo itaendelea, bila kujua tatizo lililo mbele yake ni kubwa zaidi kuliko anavyofikiria. Lakini ndo kwanza mama huyo anaonyesha kwamba yeye amechanganyikiwa. Janga akaona hapa nisipokuwa makini nitakufa. Akavuta kiti na kumkandamiza nacho kwa nyuma. Akaja kwenye chumba alichopo Soa. Wanapoangalia kwenye media za online, wanapata kugundua kuwa kuna ugonjwa wa ajabu umeingia na unawafanya watu waonekane kama wamechanganyikiwa. Sasa hapa Jangi ndo akachanganyikiwa kuliko hata hao wagonjwa wenyewe waliochanganyikiwa. Akasema sikiliza, tunatakiwa kutoka hapa na tuwapigie polisi. Wakatoka nje speed wakiwa wameongozana kwa pamoja, lakini huku nje ndo kubaya zaidi kuliko hata huko ndani walipokuwa. Watu wote tayari wameshabadilika na kuwa mazombi, na sio wazee tu, mpaka mbwa amegeuzwa na kuwa zombi. Hapa Soa ndo anapata kugundua kwamba kinachoendelea hapa sio ugonjwa, bali ni virusi vya mazombi ndivyo vinaenea. Lijanga akasema itabidi twende kwa bibi, huko ndipo kutakuwa ni salama zaidi. Soa akauliza ni kivipi sasa? Na huko mbele kama unavyoona kuna kundi la kutosha. Soa, nisikilize, hivi kwa nini tusiigize kama wao? Nini? Wewe ni kichaa? Hapana, watu wanaigiza kama mazombi ili kuwapumbaza kama tunavyoona ndani ya movie. Lakini hizo ni movie, sio uhalisia. Wanapogeuka nyuma yao, wanamwona yule dingi aliyeng'atwa na mke wake tayari na yeye ameshageuka na kuwa zombi. Na sio mmoja, wanakuja wengi sehemu waliopo ili kuwatafuna. So akaona hapa tusipojitoa akili, tutageuzwa na kuwa mboga. Hapo hapo naye akakunja viungo vyake na kujifanya kama zombi. Lijanga akasema, huyo ndo binti yangu sasa. Kwa pamoja wote wakaungana na kujifanya mazombi. Yaani mpaka mazombi wenyewe wanashangaa, hawa ni vipi, mbona wamechangamka kutuzidi sisi? Lakini hali Inabadilika ghafla baada ya mazombi kushtuka kwamba huu ni mchezo wanachezewa. Mpaka hapa hakuna kingine zaidi ya kukimbia. Lakini kwa bahati mbaya Soa anajikwaa na kuanguka chini, na kuna bibi kizee mmoja kikongwe anakuja akiwa ametanguliza meno. Lakini Lijangi kwa kuwa ni binti yake na anampenda, akaamua kukinga mkono wake ili ang'atwe yeye. Jambo la kushangaza na kustaajabisha, kumbe zombi huyu ni kibogoyo, anatumia meno ya bandia. Sasa huyu Lijangi na binti yake baada ya kugundua kuwa hakuna madhara, inabidi waitumie nafasi hiyo kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Wakapata sehemu moja na kujibana. Lijangi akasema, binti yangu, inabidi wewe ubaki hapa ili mimi nikafanye mpango wa kupata gari. So akauliza itakuwaje kama uking'atwa? Usijali, na kuahidi nitarudi nikiwa mzima. Basi bana, Lijangi kwa kuwa yeye ni mwanaume na ni baba wa mtoto mmoja, akaamua kutoka na kujipenyeza katikati ya kundi kubwa la mazombi ili akafanye mpango wa kupata gari. Na kwa bahati nzuri Mungu sio Asumani, akafanikiwa kulipata. Mkuku mkuku akaja kumchukua binti yake ili waondoke. Baada ya kuingia barabarani, Lijangi furaha alionayo ni kubwa kinoma noma. Haamini kama ameweza kukiepuka kifo. Lakini anapomwangalia Soa, anashangaa kumwona amekuwa mpole ghafla, na kwenye mkono ni kama kuna kitu anakificha. Akaona hapana, haiwezekani. Ni lazima ajue ni kitu gani ambacho kimemsibu binti yake. Anapomwangalia vizuri, anagundua tayari Soa ameshang'atwa. Sasa hii tayari imeshakuwa noma. Lijangi akauliza ni kipi ambacho kimetokea mpaka Soa akang'atwa. Sini inatuonyesha wakati Lijangi alipokuwa akipambana kutafuta gari, hapo Soa ndipo alipong'atwa na zombi. Soa akamwita baba, kwa hiyo na mimi nitageuka na kuwa zombi pia? Hapana, usiseme hivyo. Huo ni mchubuko mdogo tu, kwa hiyo utakuwa sawa. Ni kweli baba, nitakuwa sawa? Ndio. Tutaenda kwa dokta, utafanyiwa matibabu na utakuwa sawa. Kutokana na nguvu kubwa na spidi ya virusi hivyo, haikuchukua hata muda Soa akageuka na kuwa zombi. Hapo hapo akaanza kumshambulia baba yake. Lakini kwa kuwa na yeye Lijangi bado anahitaji kuendelea kuishi, inabidi apambane ili kuiokoa maisha yake. Kiza kinapoingia tunamuona bibi mmoja akiwa anakatiza nyakati za usiku. Anapoangalia kwenye nyumba yake, anagundua kuna gari moja imepaki. Moja kwa moja akaingia mpaka ndani na akakutana na Lijangi. Na huyu ndiye bibi yake na Soa. Akamlalamikia mwambo kwa kuja bila kutoa taarifa. Haya, akamuuliza ni kipi ambacho kimekuleta hapa na yuko wapi princess wangu, yani Soa. Jenga akasema Soa anaumwa. Nini? Unamaanisha nini? Kwamba anaumwa? Bibi kwa ambavyo anampenda mjukuu wake, anataka kujua ni kipi ambacho kinaendelea. Janga akajitahidi sana kumzuia, lakini ndio hivyo, bibi tayari akili imeshapagawa. Akaja spidi mpaka ndani, lakini anapowasha taa anakuta chumba chote kimevurugika vibaya mno. Akaanza kulalamika kwamba mtoto unathubutuje kuchafua chumba cha bibi yako. Kutokana na hali ya uzombi alionayo Soa, bibi akaanza kuhisi pengine huyo mtoto atakuwa anajiona amekuwa, na kwa kuwa hajajua ni kitu gani ambacho kinamsumbua, Soa anakuja kwa kasi, anahitaji kumshambulia bibi, lakini na yeye sio mzembe. Akaonyesha licha ya kuwa amezeeka, mwili na mifupa vyote bado vina nguvu na uwezo wa kutoa adhabu kwa watu wasio na adabu bado upo ndani yake. Sanua anapofika anakuta tayari kazi imeshaisha. Bibi akauliza hizi tabia ambayo umezitolea wapi? Baada ya kupata taarifa kwamba mjukuu wake kwa sasa ni zombi, akalia kweli kweli. Akauliza ni kwa nini tukio hili litokee kwenye siku ya kuzaliwa ya Soa. Sanua akamwambia mama, hebu nyamaza kwanza. Wakaona kuna taarifa inatolewa na serikali kuwa kwa sasa inajitahidi kufanya kazi yake kwa umakini sana ili kuhakikisha kuwa virusi hivi haviendelei kusambaa na raia wote waendelee kuwa makini na kujiepusha na matatizo. Pia ikionekana kuna mtu yeyote ana maambukizi atoe taarifa mapema sana. Lijangi akaamua kutoka na kuja mpaka hospitali kuangalia kama ataweza kupata dawa zozote zitakazoweza kumsaidia. Lakini kumbe hata huko alipokuja kuna matatizo yale yale, na kuna mama mmoja anamtetea mwanae kwamba hajaathirika. Hapo hapo kikaingia kikosi maalum cha kupambana na mazombi. Kwa muda akasema si tayari tumeshawazoea kukaa na watu ambao ni waathirika. Huyu mama akasema hapana, kijana wangu sio mwathirika. Hapo hapo akatafunwa na kijana wake huyo huyo ambaye anamtetea. Na kama tunavyotambua, serikali iko tayari kufanya chochote kile ili mradi kuwalinda raia wake. Kwa hiyo mama na mtoto wote wakamiminiwa risasi ili wasije kuleta madhara hapo baadaye. Kutokana na hali ya kuchanganyikiwa pamoja na hofu kubwa, Lijangi ameshaamua ni bora tu amzike mtoto wake kwa mikono yake mwenyewe kuliko serikali ije kumuua kwa kumpiga risasi. Akamwambia Soa, naomba unisamee nikiwa kama baba yako. Akalinyanyua koleo na lengo lake ni kumpiga nalo kichwani, lakini kila akikumbuka zile moment nzuri ambazo ameishi pamoja na binti yake, anajikuta anakosa nguvu na mamlaka ya kufanya hivyo. Bibi akamwambia, we mjinga, kama umeshindwa kufanya wewe, sogeni nitafanya mimi mwenyewe. Koleo likanyanyuliwa tena mpaka zombi Soa akaogopa, kaona ni kweli huyu bibi ataniua. Lakini Lijangi akaingilia kati na kumzuia. Wakiwa wanaendelea kuzozana, paka Meumeu akawasanua kuambia, oya, nyie mko mnavutana wakati mtuhumiwa wenu ameshakimbia. Na ni kweli, wakiangalia wajui Soa alikotokomea. Kwa hiyo wakajikuta wanapata tena kazi ya ziada ya kuanza kumtafuta. Bibi akasema hii ni mbaya, itakuwaje kama tusipompata? Baada ya kuhangaika kwa muda mrefu, wakafanikiwa kumpata kwenye jengo moja lililotelekezwa pembezoni mwa bahari, na Lijangi akafanikiwa kugundua kuwa ubongo wa Soa utakuwa bado ni mzima. Bibi akauliza kivipi? Lijangi akasema hii ni sehemu ambayo alikuwa akiipenda sana kucheza alipokuwa mdogo pamoja na wewe, na kama sio hivyo inawezekanaje yeye akaja hapa? Halafu kitu kingine, tangu ile siku ulivyompiga na fimbo yako amekuwa kushtuka kila anapokuona. Lijangi ili kupata uhakika zaidi kwa kile ambacho anakihisi, akaplay wimbo kutoka kwenye kikundi kimoja kijulikanacho kama Boa, na hapo hapo Soa akaanza kusakata mziki.
Japo viungo ni vigumu, lakini hivyo hivyo kibisha anakaza. Lijang akasema kama kumbukumbu bado ziko ndani yake, ina maana Soa sio zombi, yaani ufahamu wake bado ni mzima na unaishi. Nyakati za usiku wakiwa wametulia, wakapata ugeni. Walipotoka kuangalia ni nani anayeita, wakakuta ni Dongbae ambaye ni rafiki wa Lijang. Akaanza kuwasimulia kuwa amesikia huko mjini Seoul hali imechafuka, ni mbaya kwelikweli, na kibaya zaidi kuna mlipuko wa virusi ambao unasababisha mtu kuwa zombi. Akawauliza, lakini Soa yuko wapi? Mmoja akasema yuko Seoul, mwingine akasema yuko amelala. Dongbae akaona kama watu mbona wananidanganya, akatumia nguvu na kuchungulia ndani. Alichokiona ni baraa tupu mpaka akaogopa. Akawauliza, oya, mbona kama Soa amebadilika? Wakamdanganya na kumwambia hiyo ni hali ya kawaida, pengine anaweza kuwa tu anakutania. Akawaambia sawa, ngoja nikapokea simu mara moja. Baada ya kutoka nje, akataka kupiga simu kwenye kitengo kinachopambana na zombi, lakini muda huo huo Lijang akawa amemfuata na tayari ameshagundua kwamba rafiki yake anataka kupiga simu kwenye kitengo cha kupambana na mazombi. Akamwambia Dongbae, yule ni binti yangu. Naye akajibu ndio, najua, lakini amekuwa zombi. Lijang ili kumwaminisha Dongbae kuwa Soa sio zombi, akamwonyesha video moja alipokuwa akicheza mziki. Dongbae akauliza hii ni nini? Yaani kwa jinsi anavyocheza, naona kabisa hii ni kama Train to Busan. Lijang akasema hapana, anapokuwa anasikiliza huo wimbo kutoka kwenye kikundi cha Boa, inamsaidia kurudisha kumbukumbu zake pamoja na seli za ubongo. Hata na Dr. Sushanti alisema ikiwa kumbukumbu zitarejea, virusi vinakuwa dhaifu. Dongbae akasema sawa, tuseme wale wako sahihi, lakini ni kipi ambacho wewe unakitaka? Lijang akamuuliza hivi, unaonaje tukifanya mpango wa kumrudishia kumbukumbu zake ili kuzuia ukuaji wa virusi? Pengine tukimfundisha sinaweza ikamsaidia. Lakini inawezekanaje tukamfundisha zombi? Na itakuwaje kama atamng'ata mama yako? Na ukiachana na hilo, itakuwaje kwa watu wanaomzunguka mama yako? Hebu kata tamaa bwana, na ufuate sheria na miongozo ambayo serikali imeitoa. Hivyo Dongbae ni mtu gani ambaye anaweza akamkatia tamaa mtoto wake? Hata kama ni wewe unaweza ukamkatia tamaa mtoto wako? Dongbae akasema mimi sijawahi kuoa, kwa hiyo sina watoto. Hiyo kauli ikamuuma sana Lijang. Baada ya kumshawishi kwa muda mrefu, hatimaye Dongbae akakubali kumsaidia Lijang. Akamwambia kwa kuwa wewe ni rafiki yangu, nitakusaidia kufanya hivyo. Na siku iliyofuata wakaanza kumfundisha jinsi ya kuishi pasipo kumtafuna mtu yeyote. Hata wanaporudi nyumbani, Lijang anaendelea kumfundisha taratibu baadhi ya vitu. Na siku inapobadilika, kama kawaida mafunzo yanaendelea. Ikumbuke yote kuwa hayo ni mkakati na mpango wa kuhakikisha kuwa Soa anatoka kwenye hali ya ushetani kali na kurudi kama alivyokuwa mwanzo. Hapa ndipo tunaonyeshwa kile kipande cha mwanzo kabisa wakati tunaanza. Na leo kwa mara ya kwanza Lijang anamjaribu binti yake kuona kama anaweza kujizuia kumng'ata mtu. Na ni kweli kwa baadhi ya vitu kadhaa ambavyo wamemfundisha hapo nyuma, Soa akaweza kujizuia kumng'ata baba yake. Kwa namna moja au nyingine, kidogo inaonyesha matumaini kwamba uwezekano wa kupona unaweza ukawepo. Siku inayofuata, Lijang akaja kwenye duka moja kwa ajili ya kununua vipodozi. Mhudumu akamuuliza ni aina gani ya vipodozi ambavyo anavihitaji. Basi na yeye Lijang akawa amemuelezea pale aina ya vitu anavyovitaka. Mhudumu akatoka kwenda kufuatilia vitu hivyo na Lijang akabaki akisubiri. Akiwa amesimama kwenye upande wa dirisha anashangaa shangaa, akamwona mwanamke mmoja aitwaye Yeoniwa. Mwamba akachukua jukumu la kujificha, lakini tayari alikuwa ameshaonekana. Mhudumu akaja kumletea vitu vyake alivyokuwa anavihitaji, na hapo hapo Yeoniwa akawa ameingia ndani ya duka hilo baada ya kumuona Lijang. Baada ya kutoka pale dukani, Yeoniwa akampa lifti mtaalamu, na kwa kuwa walikuwa na muda mrefu hawajaonana, wakawa wanapiga stori mbalimbali. Na hapo Lijang akapata kugundua kwamba Yeoniwa kwa sasa ni mwalimu na anafundisha kwenye shule moja iliyopo maeneo haya. Yeoniwa akamuuliza Mwamba, ni kwa nini uko hapa? Au umekuja kumuona mama yako? Jang akasema ndio, nimekuja na paka wangu na niko na binti yangu. Yeoniwa akashangaa kusikia kwamba jamaa na binti. Kwa hiyo akataka kujua kama Jang ameshaoa na kama binti yake ameshaanza shule. Na kwa kuwa anawapenda paka, anaweza kaja nyumbani kwa Jang kumtembelea. Lakini jamaa akakataa. Mpaka hapa ameshatolewa kwenye mudi na safari hataki endelee kuwa ndefu, ni bora tu aishie hapa. Baada ya hapo, habari hizo akaja kuzimwambia rafiki yake Dongbae. Kwa ufupi, Yeoniwa pamoja na Lijang hapo nyuma waliwahi kuwa wapenzi, lakini wakaja kuachana kwa sababu ambayo hata sisi hatukuambiwa. Wakiwa wanaendelea na stori zao, Yeoniwa akatokea tena kwa mara nyingine. Akamwambia Lijang, siwezi kuendelea kubaki na hili ndani ya kifua changu. Nimesikia kila kitu kwa ulitarakiana na mwanamke wako, na binti yako kwa sasa anaendelea na matibabu ya ubongo, na ndio maana mpaka sasa bado hujampeleka shule. Pole sana kwa hilo, ni vile sikujua. Baada ya kurudi nyumbani, Lijang akaanza kufuatilia kuhusu Yeoniwa na akapata kugundua kuwa mwanamke huyo amewahi kupewa tuzo na serikali kwa kuwa mtoa taarifa bora kuhusu watu walioathirika. Lijang akaona kama huyu mwanamke nitaendelea kutengeneza naye ukaribu mkubwa, siku moja kitakuja kuniramba. Siku inayofuata anapotoka kwenye mizunguko yake kurudi nyumbani, anashtuka kumkuta Yeoniwa. Kwa ufupi hakufurahia ujio wake, akamvuta pembeni mama yake ili kwanza waongee. Akamuuliza, unamruhusu huyu mwanamke kuingia hapa ndani? Bibi akasema nisingeweza kumzuia mgeni asiingie, lakini usijali, Soa amelala. Punde si punde mambo yakaharibika baada ya Soa kutoka chumbani kwake, na kwa kuwa Yeoniwa ana shauku kubwa kuhitaji kumjua mtoto wa Lijang, akamsogelea ili amuone, lakini familia kwa kuwa inatunza siri haiko tayari kuruhusu jambo kama hilo litokee. Kwa hiyo hapo Yeoniwa akapigwa uongo na kweli, mwisho akawa amekubali kupuuzia. Siku iliyofuata mwenyekiti wa kijiji akaitisha mkutano kwa wanakijiji wote, na leo wamepewa tuzo kwa kumaliza kipindi kirefu pasipokuwa na uhalifu wa aina yoyote wala maambukizi ya virusi vya zombi. Lakini wangejua.
Tuwaambie au tuwaache? Lakini yote hayo yakiwa yanaendelea, Yeonhwa akawa anamkazia sana macho bibi. Anahisi kuna jambo linaendelea ndani ya familia ya Lijang na hawataki kusema. Baada ya kumalizana na mwenyekiti, bibi ndo anarudi nyumbani, lakini anashangaa sana baada ya kumkuta paka Meumeu amekaa kitajiri. Anapotupa macho yake mbele, anamuona Yeonhwa na amekuja amejipanga kana kwamba kuna mashambulizi amekuja kuyafanya. Bibi akakaza roho na kumuuliza ni kipi ambacho kimemleta nyumbani kwake. Yeonhwa akauliza ni kwa nini hukuniambia ukweli? Ni kwa nini kumripoti mjukuu wako angali unajua kuwa ni zombi? Hapo bibi akakosa cha kujibu, na Yeonhwa tayari ameshapata ushahidi wa kila kitu kuwa Soa ni zombi. Mpaka hapo bibi hakuwa na namna, akaamua kusema ukweli wote kuhusu mjukuu wake. Yeonhwa akauliza, kwani na mama wa Soa anajua kuwa mtoto wake ni zombi? Bibi akasema hapana, binti yangu alishakufa. Ina maana mama wa Soa ni binti yako? Na vipi kuhusu Lijang? Bibi akasema pia hata Lijang ni mtoto wangu. Kwa hiyo unamaanisha Lijang na dada yake walifunga ndoa? Bibi akasema Lijang sio baba wa kweli kwa Soa. Ukweli ni kwamba dada wa Lijang alikuwa ameolewa, lakini alikuwa akipitia magumu na mazito kwenye ndoa yake. Yaani mwanaume wake alikuwa akimnyanyasa na kumpiga mara kwa mara. Kwa hiyo Lijang akaamua kuchukua jukumu zima na kumlea Soa kama binti yake. Siku moja usiku alipigiwa simu na rafiki yake Dongbae kwenye baa moja ili wakasherehekea siku ya kuzaliwa ya Lijang. Lakini wakiwa wanaendelea kupati, akapigiwa simu na dada yake kuulizia hali ya Soa inaendeleaje. Kiukweli alikuwa na wasiwasi sana kuhusu hali ya binti yake, ni kwa sababu alikuwa akipitia mambo magumu kutoka kwa mwanaume wake ambaye alikuwa amemuoa. Lakini kwa bahati mbaya, siku hiyo haikuwa siku njema kabisa kwa dada wa Lijang. Aligongwa na gari na kupoteza maisha papo hapo. Kwa hiyo tangu siku hiyo Lijang akaamua kumchukua mtoto huyu na kuishi naye kama mtoto wake wa kumzaa. Na Soa amekuwa akimuita Lijang baba kwa sababu ya kutokujua ukweli. Kwa hiyo kama umedhamiria kutoa taarifa serikalini, basi niripoti mimi na uache watoto wangu. Lijang anapotoka matembezi akiwa na Soa pamoja na Dongbae, anashtuka kumuona Yeonhwa kwa mara nyingine nyumbani kwao. Licha ya story yote ambayo Yeonhwa amesimuliwa na bibi, lakini lengo lake liko pale pale. Kati ya mambo mawili linatakiwa kutimia moja, aidha Soa afe au itolewe taarifa kwenye kitengo kikuu cha kupambana na zombies. Lakini kutokana na upendo mkubwa ulio ndani ya familia ya Lijang, haiko tayari kumpoteza Soa. Kwa upande wa Yeonhwa, akapata kugundua kuwa ufahamu wa Soa utakuwa unafanya kazi. Baada ya bibi kuwakalisha chini wote na kuwapatanisha, wakakubaliana wote Soa anatakiwa aanze shule. Yote hayo ni kwa sababu Yeonhwa anataka kudhibitisha kama Soa hawezi kuleta matatizo kwenye jamii, na ikiwa kama kweli ataleta matatizo kwa watu, inabidi taarifa itolewe serikalini ili washughulike naye. Hatimaye siku iliyofuata Soa akapelekwa kwenye shule ambapo Yeonhwa ndipo anafundisha, na akawaambia wanafunzi wengine kuwa siku kadhaa zilizopita Soa alipata ajali, kwa hiyo uwezo wake wa kuongea ni utaratibu sana na anakumbuka maneno machache. Baada ya hapo akakutana na Lijang, akapewa filimbi na kuambiwa kuwa aichukue na itamsaidia pindi tu Soa atakapokuwa kwenye hali ya hasira. Ndani ya darasa ambapo Soa ameachwa, wanafunzi wenzao wakaanza kumfanyia dharau na kejeli. Right, kama wangejua kuwa ni zombi, sidhani kama wangemsumbua. Wakaendelea kumfanyia vurugu mpaka pale walipoona tukio la kushangaza zaidi. Yeonhwa aliposikia kelele, akarudi ndani ya darasa kuangalia ni kitu gani kinaendelea. Akashtuka sana baada ya kuona macho yakiwa yamepishana. Kutokana na roho ya ujasiri alionayo Lijang, akayaweka sawa macho ya Soa na akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kiza kinapoingia, bibi anapata ugeni kutoka kwa baba wa Soa. Ikumbuke kuwa huyo mwamba alikuwa akimnyanyasa sana mama wa Soa, na baada ya kupoteza maisha, mwamba alipotea na kutokomea kusikojulikana. Sasa leo amerudi na anakuja kumdai binti yake, na kibaya zaidi anagundua tayari Soa ameshaathirika, na kutokana na hali ya tamaa ya pesa alionayo, anaamua kumchukua Soa kwa nguvu. Ina maana amemteka. Bibi hakutaka kubaki nayo hiyo siri, akampa taarifa Lijang kuwa binti yake ametekwa, na yeye kwa jinsi anavyompenda mtoto wake akaamua kufuatilia mpaka ampate, na kwa bahati iliyo nzuri akafanikiwa kumpata. Lakini hapo katikati pakaibuka ugomvi mkubwa kati ya mtu na shemeji yake. Mapigano yalikuwa ni makubwa sana kati yao, lakini kutokana na uwezo mdogo wa mapigano kwa Lijang akawa amezidiwa. Kwa upande wa Soa akashindwa kuvumilia kwa kile anachokiona mbele yake, akashindwa kujizuia, akamrukia baba yake na kumtafuna. Kwa mara ya kwanza leo Soa anamtafuna mtu, na sio mtu tu bali ni baba yake mzazi. Lakini haina faida ya kubaki na baba kama huyu kwa sababu hakuna mchango wowote anaoleta kwenye maisha yake. Lijang akaamua kuingilia kati ili kumtuliza Soa, lakini tayari alikuwa ameshachelewa. Anapomwangalia Bamnyoro tayari ameshabadilika na kuwa zombi. Hapo hakuna kingine zaidi ya kumtia rungu. Asubuhi na mapema kunapopambazuka, timu maalum inavamia nyumbani kwa bibi baada ya kupata taarifa kuwa kwenye kijiji chao tayari kuna maambukizi ya zombi. Na bibi mwenyewe anaporudi nyumbani kwake, anashangaa kukuta ugeni ambao hakuutarajia. Lakini kwa bahati iliyo nzuri, bibi tayari alikuwa ameshamhamisha Lijang pamoja na Soa. Kwa ubaya zaidi, furaha ya Lijang haidumu baada ya kugundua kuwa timu ya kupambana na zombi imeshafahamu walipo. Kumbe baada ya kumshawishi bibi kwa muda, ndo akaamua kuwaleta sehemu hii ambapo wamejificha. Akamwambia Lijang, "Jitokeze, kapteni anataka kuongea na wewe." Na kapteni akauliza, "Kwa hiyo Lijang uko na mtu ambaye ni mwathirika?" Lijang naye akasema ndio, lakini nisamee kwa hilo kwa sababu nisingeweza kutoa taarifa kama hiyo. Basi sawa, njoo tuzungumze kwa sababu ni hatari sana kukaa na mtu ambaye ni mwathirika. Lakini yote hayo kwa Lijang anayoambiwa kwake hayamwingii kichwani hata kidogo. Akamwambia binti yangu hana madhara na anaweza kuongea. Kapteni akasema hili ni Ni onyo la mwisho, fungua mlango. Lijang akamjibu sawa, nitafungua, lakini naomba mniahidi kuwa hamtomuua binti yangu. Kapteni akasema hatuwezi kufanya makubaliano na wahalifu. Kisha akaiamuru timu yake anze kufanya kazi ambayo imewaleta eneo hili la tukio. Jang akasema nisikilize Soa, nataka uning'ate, na hiyo ndiyo njia pekee itakayotufanya sisi tuwe pamoja milele. Kwa Soa kidogo hiyo ni ngumu, kwa sababu tayari ufahamu wa kibinadamu umeshaanza kuzaliana ndani ya ubongo wake, lakini kwa kuwa ni baba ndo amesema na kifo kinawakabili mbele yao, akaamua kukubali. Kwa wajomba hatimaye wakafanikiwa kuvunja mlango na kuingia ndani, na wakamwambia Lijangi akae mbali na mwathirika, lakini ndio hivyo tayari mwamba naye ameshang'atwa. Baada ya kuonekana kwamba Lijangi ni mbishi, ikatolewa ruhusa apigwe risasi, na ambavyo hii ni timu ya kazi haiwezi kukuopesha vitu kama hivyo. Soa anamwangalia baba yake na ni kama kuna kitu anataka kuongea. Kapteni kuona hivyo akawazuia vijana wake wasianze kufanya jambo lolote kwanza ili aone kinachoendelea. Soa anajitahidi sana kujaribu kuongea lakini inakuwa ngumu. Mwisho akafanikiwa kutamka neno baba. Baada ya wote kupelekwa hospitali, dokta akawaambia baada ya kufanya vipimo vyao wamegundua kuwa ndani ya mwili kwenye damu ya Lijang imepatikana antibodies. Kwa wale ambao waelewi maana ya antibody, ni zile protini maalum ambazo zinazalishwa na kinga ya mwili. Dokta akaendelea kusema kutokana na vitu baadhi ambavyo alikuwa akifundishwa Soa, inaonekana kuna maambukizi yaliingia kwenye mwili wa Lijang, kitu ambacho kikapelekea kutengeneza kinga ya kupambana na virusi. Kwa hiyo mpango uliopo ni kutoa antijeni kutoka kwenye mwili wa Lijang na kuweka kwenye mwili wa Soa ili kuangalia kama na mwili wa Soa utaweza kutengeneza antibodies wenyewe. Baada ya miezi kadhaa, tunamwona Soa akiwa anacheza wimbo wake pendwa kutoka kwenye kikundi cha Boa, na siku ya mashindano ya densi ambayo na yeye amepata nafasi ya kushiriki. Lakini tukiachana na hayo, inaonekana mpango wa madokta ulifanikiwa, na ndiyo maana tunamwona kwenye mashindano siku hii ya leo. Na huko hospitali ambapo amelazwa Lijang, mpaka sasa bado hajapata fahamu yoyote, lakini inaonyesha matumaini kwamba muda wowote ataamka. Na hapa tunakamilisha movie yetu safi ya My Daughter is a Zombie. Hebu weka maoni yako hapo kwenye comment, umeionaje hii kazi? Na mimi ni msimuliaji wako Alchemy Kestana. Usiache kusubscribe, kulike na kushare. Pia usiache kupitia kwenye chaneli yetu mpya ya Kestana Movies Recaps, na kule vipo vigongo vingi vikali sana. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.